Fwana sina, mara fwana kuwa na imani. Ebindu bino byosi ni bindu bye luyere. Ebyo ni bindu bya mundu achakanga nasisiri mu Saturday school muria yekesebwangwa ili namala natula mu Saturday school niyengira mu kanisa ikhongo ino. Ebindu ebyo byamala khwikhala mukari waye, haro achaka khulia biakhulia byomu. Bwana asifiwe. Ne biakhulia byomu khulomalomanga khushindu silangwa mbwe misingi. Misingi ndio chakula kigumu. Efwe khwenya khumanye mbu khusina omundu afwire ne khandi ali khurwichiranga mumalowe, esikiranga narwichira nisi niyafwa. Ebiblia ibola mbu mundu yarebwao khufwa sa mara khalala, ni baada ya khufwa nokhulinda hukumu. Khusina afunyanga? Awo kharano wachaka olia biakhulia byomu. Bwana asifiwe. Lakini sinyanga chiosi mbu fwana khukosane, mbu fwana khutengane, mbu fwana sikhuelewana mumakhuwa. Efwe khuli bana, omanyire nobukula mwana mulala mumularo, ne khandi obukula mwana wundi omumedakho bekhala babili. Abana babili becha bayana dakika, baada ya dakika 1 nibakhurera mashtaka. Mbu omanyirekho ni sina, uno yakhanangala. Omanyirekho ni sina, uno yakhakhuya. Omanyirekho ni sina, uno yakhanyeka. Echo ni chitabia chia abana. Ne khandi nibakhamala khunyekana, khandi baada ya bikha bididi, mbu khandi bakhelewana. Nga ni bindu bya khukholanga mukari muno. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tabia ambayo tunaifanya hapa duniani. Mara khumenyere bilayi, khuba khuli ao, mbu fwana mikoye kisingire. Khandi baada yao, mbu khuche khubololane. Khandi khwamala khubololana, khandi khukone mbu khandi khwichanga khuboyanira ena, khandi khwichukhana mbu khandi khuboyane mikoye, khandi khuche khubololane. Nga khuli nga abana. Bwana asifiwe. Hizo ndio zinaitwa tabia za kitoto. Na hizo tabia ndizo zinazofanya kanisa haliwezi kuendelea mbele. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa tabia kama hizo unapoziona katikati yenu, unapoziona ndani yenu, ujue bado mna zile tabia za utoto ndani mwenu. Utoto bado uko ndani yenu. Na nimekuambia kanisa ambalo lina utoto ndani yake, hilo ni kanisa la duniani, haliendi mbinguni. Kanisa ambalo lina uzima ndani yake, hilo ni kanisa linalokwenda mbinguni. Na hilo ndilo kanisa ambalo linaitwa kanisa la masalio. Hilo ndilo kanisa ambalo Kristo analikusanya. Anazunguka huku na huku akilitafuta ili alikusanye, ili alichukue mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Haro orecha wamalanga bikha byao, olulanga ingo, wichanga muno, kumbe oli khwichanga na uma abundu wicha khuchia. Bwana asifiwe.
Amina.
Tema khumala bikha byao niwicha mukari muno, lakini mukhwicha khwao muno khube ifaida eichokera wingira mu bufalme bwa Nyasaye. Kwa khubola mbu ni wengi wameitwa, lakini ni wachache wamechaguliwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Orecha waba mubangi balia balangwa. Hata ipunda yosi mu Biblia. Bwana asifiwe. Yosi yali ilangirwe. Yosi yakhola milimo kia Nyasaye. Bwana asifiwe. Khandi yamala yokoa abana ba Israeli. Ipunda sa isolo sa. Yamala yokoa abana ba Israeli. Lakini aumao abundu wosi wosi bakhwandikira mbu ipunda inengira mu bufalme bwa Nyasaye. Aliwo? Aliwo abundu bandika mbu ipunda ilola ubufalme bwa Nyasaye? Ni mbona yalangwa yokoa abana ba Israeli? Haro khuli nende bandu bali muno, bali bakholanga milimo kindi, kibecha khumala khukhola, nibaba kama idaraja eibukia abandu bandi, ibayira mu bufalme bwo mwikulu, nabo bene badong'e. Sakira Paulo yabola mbu esie mwene kama Paulo, nimala khubayarira eng'we, sindakha mube bandu balia becha khwingira mu bufalme bwo mwikulu, nase esie obayarire mwene mba mundu orakhaywa. Haro nende nimbayarira mbu mwingire mu bufalme bwo mwikulu, siesi ndekasa muno, ili nyingire ninang'we. Bwana asifiwe.
Amen.
Ewe chinyanga chiosi chiofundisianga mundu likhuwa lia Nyasaye, welekese mundu mungira ya Nyasaye. Je, mwene otemanga khwetunzakho mungira yeneyo, ili wesi obe mulala khubecha khwingira mwikulu nga wenyanga bandu bengire mwikulu? Kose chitabia chiesiana chino chinakhuzuia mungira ili orecha wakhalola obufalme bwo mwikulu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kali nende liswali liokhwereba, endelea na maandiko kefwe.
Inaendelea ikisema, kwa maana na hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Ndio.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina.
Bwana asifiwe. Biblia ibola kata khubola sayi nga khulomalomanga khuli, muli bandu be chitabia chiomubiri, muli bandu be chitabia chiesiana. Khulwo khubera katikati weng'we khuli nende wivu, husuda ni wivu. Khuli nende fitina katikati weng'we. Ebyo nibyo ebindu biakhubola mbu echo ni chitabia chiolwana. Khuli nende wivu, khuli nende fitina katikati weng'we. Khuli nende migawanyiko, khuli nende manung'uniko, khuli nende matukano. Khuli nende chitabia chiomubiri mukari wefwe. Mani chitabia echo chirukayire khulola Nyasaye. Chitabia echo chirukayire okhuya hatua. Chirukayire khurula kiwango silala khucha kiwango sindi. Kali Nyasaye aliyekhesianga ikanisa ino yicha Khandi liliwo. Haro nibili mbu Roho atabirie yabola mbu liliwo. Ata siesi ori mukari wange ni Roho wa Nyasaye niyo siali oshuhudianga mbu likhuwa lino liliwo. Khuli nende migawanyiko mukari wefwe. Khuli nende chitabia chilia chiolwana mukari wefwe. Khuli nende bindu bilia ebiranyala byakera khukhule mukari wefwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Inaendelea ikisema, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Hey. Ndio.
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, nyinyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ekyo niyo migawanyiko kinakhababolanga. Abandu befwe bamale bakundi babolanga mbwe esie ndi mundu wo mundu fulani. Ni bandi babola mbwe esie ndi mundu wo mundu fulani. Abandi babola mbwe esie ndi wa Paulo. Bandi babola mbwe esie ndi wa Apolo. Bandi babola mbwe esie ndi wa Kefa. Na bandi babola mbwe esie ndi wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Endio nilwo ikanisa ifwana. Ekyo ni chitabia chiolwana chowulire mbu chili mukari wemwe. Echitabia chile china Nyasaye ali khwenyanga mumale mukari wemwe, ili mube sindu silala, ili nimunengira mulifunga lyokhubola mbu mubololane, simo simuli khubololananga isipokuwa chitabia chino niyo mikoye kyebaboya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimumala nimulekhana nende chitabia chino, mumalire khufunaka mikoye kyebaboya chino, simo sindu sindi simuli khubololananga isipokuwa khurekha chitabia chino niye okhubololana mikoye kyomubola mbu mubololane ekyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haro ebikundi kundi bidi bididi bino, buli mundu khubolanga mbu ese ndiye wa Paulo, mbu ese ndiye wa Kefa, mbu ese ndiye wa Kristo, fana ese ndiye wa Apolo. Ebindu ebyo ni ebindu byakabanianga ikanisa ya Korinto. Na ikanisa imala icha ibamo migawanyiko. Harano olola mbu ibada nga inendi, omundu wa ingoma nakhuba, omundu wa injili naye ali rwanyi, omundu wa injili nayala we ingoma yosi alula rwanyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikanisa wamala khwilolakho yaliwo norabao ni spirit yo isikenda khusialo irabwa nirikho mpaka lero nomanye muno irakhwefwala wesi wachaka oba mu spirit eyo ni spirit imbi sana. Eyo ni spirit iyichokera khwicholola obufalme bwo mwikulu. Khulwokhubera khubolemo omufano kwa abana, ndolanga siolanga sikho mpaka olola mwana fulani abola mwana wundi mbwe soneche wefwe, mbwe ndarakhulolangakho niwichire wefwe. Khandi mwana yakhabola bario mbu ndakhulolakho niwichire wefwe, khandi baada ya dakika 10 khandi obalola bario bario bayanga emike babayanga mibaya kebipokole kialala. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara hasira, mara fwana isangalo, mara fwana sina, yani sikueleweka. Khuninanga ni khwikha, khuninanga ni khwikha. Nyasaye khubolera mbwe ni glory to glory. Khwali chingene sindu muskuli babola mbwe do re mi fa sol la ti do. Mwawulirangakho? Ngandi byachichanga nibinina nibibwao da. Byekhangakho kweli? Lakini eng'we muli mungira inendi do ti la so fa mi re do. Ndilo sa muli. Simuli mu do re mi fa sol la ti do. Muli khwikhanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haro chitabia echo khuchibadilishe. Nikhwakhamala khuchibadilisha, khuchake khuba balia bandu abecha khukenda mungira chila chi Nyasaye yenya. Ne chitabia echo chirule mukari wefwe. Echo nicho mikoye chili khuruboyanga kebarubolera mbu khwenya khukikhalake. Nikhumala khukikhalaka mikoye ekyo, khuche mumberi yelifunga elyakiche nikhuli bandu barekhule. Khurekhe manung'uniko, khurekhe migawanyiko, khurekhe chitabia chiobolanga mbu ese ndi mundu wa mundu fulani, ese ndi mundu wa mundu fulani. Bwana asifiwe. Okhubora mbwe hata nende Paulo niyali maindalo, Apolo yaraka, Kefa yachukhira. Bwana asifiwe. Kristo niye wichokesa. Ne bindu bino byosi mwisho wenyanga bicha musikapo silala. Bwana asifiwe. Bicha musiaki silala. Owali maindalo, owaraka, owachukhira nende owichokesa bosi nomubiri kwa Kristo. Haro mbona unadirenga khano khadidi ni unadiraho khadidi, khuli kama chimbwa nichikabana lisero, buli mundu akhwesera lwande lwaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Khurabanga abandu babamba ingoma, buli mundu akhwesera lwande lwaye. Khubekho nga abandu bangafu harano, khuchaka khurula muchitabia chile chilangwa mbu mikoye. Nikhwicha odonga muchitabia che mikoye ekyo mpaka Kristo afunya, aumao ata mulala khwefwe owicha khulola obufalume bwo mwikulu. Bwana asifiwe.
Amina.
Khandi ata simwakhamanya mbu Yesu yechere, muliwuliranga sa khubandu bandi mbu Yesu yaliwo, Bakhamanye mbu yechere. Bwana asifiwe. Lakini balia bemwoyo kiabwe kiawemo bulamu, abo bamanye mbu yechere, nibakhanyakulibwe alala ninaye khucha mubufalme bwa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa na tabia za mtu wa mwilini, wewe una tabia za utoto ndani yako, na hizo tabia nimekuambia zimebeba vitu kama migawanyiko, vitu kama mipaka, vitu kama kelele. Bwana asifiwe.
Amen.
Onyola ene nyamala no khusioka sino kidogo. Onyola mundu alimo sioka mukari waye, lakini ni kiongozi niye, yemere wenyemere anendi, lakini ana kelele ndani yake. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari mdogo wa 7. Tuone maandiko matakatifu inasemaje. Nataka niongee kidogo kuhusu habari ya kelele hiyo. Wafalme wa Kwanza 6:7. Alafu wewe lwembo aremba.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza 6 kuanzia penyewe.
Kuanzia 7.
Kuanzia 7.
Mstari wa 7 peke yake.
Kinasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote.
Ndio.
Sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko matakatifu yanasema, na ile nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa kutoka chimboni. Bwana asifiwe. Sauti yake haikusikika wakati hiyo nyumba ilikuwa ikijengwa. Wala nyundo haikusikika, wala shoka haikusikika, wala tindo haikusikika. Hayo ndiyo mawe ambayo yalijenga hekalu la Mfalme Suleimani, ambalo lilijengwa miaka ngapi? Miaka 7. Bwana asifiwe. Einyumba ile eyombakhwa miaka 7, bakhubola mbu inyundo siyawulikhanakho nga mijengo kiololanga kino. Eimbachi siyawulikhanakho mbu ikhuyakho sindu sie likina, wala itindo siyawulikhanakho inyumba eyo niyombakhwa. Einyumba yombakhwa nili chi nende bunyifu busabi sana. Sioka siosi siosi siaumakho khunyumba eyo niyombakhwa. Efwe khuli ano sayi, khuli khubola mbu khwombakha munara kwa Nyasaye, maana yake khucha mubufalme bwo mwikulu. Lakini mbona chitindo chili khuwulikhananga nichiyokera? Mbona chimbachi chili khuwuliranga nichiyokera? Bwana asifiwe. Mbona chichuma chili khuyanga makina? Ewe nochia abundu bakusianga makina alia, makina kochongwa kana karulanga mukwari kano. Nonyola barerano makina kano, nende barerano kano, nibarerano makina kandi kano. Bwana asifiwe. Kalia makina kololanga nikali malayi muno, mpaka nocha nobola mbu kano niko malayi niko kenda khwakula. Ako niko kabechanga kalia chinyundo chinyingi. Ako niko kabechanga kalia chitindo chinyingi. Ako ni makina karakholanga fundi sioka khumujengo. Lakini nomeresa kano akaralia chinyundo chinyingi, nikaralia chitindo chinyingi, nikarakhuyuakho muno nechimbachi nichikachonga nichikamalakho bwoki buno, obukeranga nikhumanyana manyana buno. Elikina elio noberesia fundi akubera mbu are khusida, naridire namala naritupira nabola mbu rerakho likina lindi lino liakhiama. Ni kwa sababu liahepa okhuchongwa mukari werina alia, webakayiniangia alia kama bulwanda bukoma alia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzee Maombi, bara mwana mwao haro onyola bilayi sana. Kabechangakho wabwe alia. Haro nga likina likhepere khukhuywa khuywa chinyundo echo nilikhwalisibwa muno, nalio likina libechanga liuma maana khumujengo. Nini bili mbu onaberesia fundi alikhorere milimo, bilayi alikolore akulu, aninire akulu nali khulikhuyanga nalikolola. Limuba milimo mbiomu sana, silinyala okhola sindu sia maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haro omundu khulekha wole wole anendi, nga ndi anendi ndi khwombakhanga. Khulekha omundu wiche wole sikha sio khwombakha, wema ano ochaka khwombakha nga ndi khwombakhanga endi. Okhoyere obe niwamala khubira muchiprocess echo, obwoki bwoki buno obubechanga khuchikona chelikina echo bwamala khuhengwakho, buumakho. Harano ili onakhola milimo kilia ekiumamo sioka. Lakini efwe khuli makina, ata Petro abola mbu efwe khuli makina kali nende bulamu. Bwana asifiwe. Esindu silimo bulamu silomalomanga, lakini sindu sibakhukanisie sioka. Esio niye sienya omanye khumujengo kwa Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Muteme khumalakho sioka khumujengo kwa Nyasaye. Mujengo khwombakha inyumba ya Nyasaye ino, bila sindu silangwa mbu einyundo khuwulikhana, bila sindu silangwa mbu itindo khuwulikhana, bila sindu silangwa mbu imbachi khuwulikhana, ama sindu siosi siosi sie ichuma esinyala siakhuyakho likina ili liakhola sioka. Khurekhanekho nende ebindu ebio, ili bikhola sa milimo mukwari seria. Khuli nende kwari Iria yabakhwanisiranga mumakhuwa kamakina kombakhanga inyumba. Sikha sindilolanga nikhwingira muofisi muno, nikhulosiakhomo lilala kabili kadaru. Ao khubechanga khukhwanisania khumalanakho chikona chinjoki chino echikhenganga fundi makhona niyombakha inyumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Mani nibili mbwe munanyola neyo khunyola neyo mani mukhwanie makhuwa kano ili nikhunemanga ano khumujengo ano khwema ano nikhumara khuba bandu bombakha munara kwa Nyasaye kuno bila sioka siosi siosi. Kharo nolola mundu amare okhepa mukwali eria amarire khwicha mpaka yorere khumujengo, alafu bari khumukoloranga khumujengo ano, amare khukololanga bandu khumujengo ano, manya mbu mundu oyo yakhepa ikwali. Ninga yakhepa eri nelikina hatari erirakhoyere ata likholekho mujengo kwosi kwosi, sirikhoyere liombakhe. Bwana asifiwe. Noberesia fundi akhoyere sa alibukula imani alitupa sila nasaba likina lindi. Sakira mulola roho sikhasi nisilia bola mbu chichukhire bisala, mala mulole roho chibola mbu fwana kharo bandu bandi sayi khandi khubafunyisiekho inyuma, fwana bache bekhwaniekho bilayi kidogo beri khubafunye. Okhwekhwaniakho khwosi niye khuchongwa khukhuli obolanga khuno. Necho nechitabia chibechanga mubana. Ne waparapara omwana wanorekebisia awuliranga bilayi. Ewe niwakhadira luboko mbu wenya ochaka okhuya mwana awuliranga bilayi? Sawuliranga bilayi da. Lakini baada ya muda yecha khwicha khwelewa sewamukholeranga kose. Kharo khukanye khuchongwa, khukanye khumalwakho chikona chino chinjoki njoki chino ili kharano khube bandu ba maana. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bara njelekea khumala. Eyo ni tabia ya mberi ilangwa tabia za mtu wa mwilini. Hizo ni tabia za utoto ambapo tunafaa tuziache, tuanze kuwa watu wazima. Na ndio sababu nimekuambia lile andiko la kwanza ya kwamba tulipokuwa watoto tuliwaza kama watoto, tulifikiria kama watoto, tulifanya kama watoto. Tumeshakuwa watu wakubwa. Sasa tubadilishe yale mambo ya kizamani ili tuanze kufikiria kama watu wakubwa. Kwenye hii kanisa inayofanenge kama kweli assembly, hii kanisa inayofanenge kama headquarter ya diocese, hii kanisa inene hanisinyala khola hata yaba mission ngo ile langendi orapara mbo yicha khwicha odonge chinyanga chiosi nisinyala khola ebiwango ebyo byosi nibili mbo chitabia chiolwana kweli chinaendelea okhayira mu kanisa muno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tabia nyingine ambayo inaonyesha kuwa mtu ana utoto katika maisha yake, nilikuwa nimesema ni kwamba tabia za kunywa maziwa wala si chakula kigumu. Yewe chinyanga chiosi oyalwanga za upendo, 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 msamaha, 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 mreherane, muherane, fwana sina, fwana unende akosa nende uno, fwana sibehero, fwana sina, fwana imani, imani, imani. Mwanamke sijui aliyetokwa na damu miaka sijui 12. Hizo ni injili za kitoto, injili za kwanza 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 zile. Kama mtu ameingia kanisani ndio anataka akue katika viwango hivyo vya imani. Baada ya hapo sasa aanze kula chakula kigumu, na nimewambia chakula kigumu ni misingi. Achaka khulomaloma khu foundations chilia echiadira bandu, achaka khulomaloma khungome chilia echiaboya bandu, ebidinyu byaboya bandu. Werebakho wasie liswali mbwe mbona esie ndi mwibi, ni mwana yange yosi nomwibi, nimbona kuka yange yosi ali mwibi, esikiranga nikhwiba nisi? Bwana asifiwe. Echo ne chinjili chokhurachaka oyala ni khulwa sababu sikhuyalanga chinjili echo, khuli muchinjili chiesiana chinyanga chiosi. Ikanisa ino ne ikanisa iria eidonga khusialo nga mbere mbaborere, wala sini ikanisa iria eicha mwikulu. Bwana asifiwe. Sasa mtafakari sana kuhusu habari ya Kristo mnayemtangaza. Mtafakari sana kuhusu yule Mungu ambaye mnamtumikia. Mtafakari sana hizo tabia ambazo ziko ndani yetu, hizo tabia za utoto, na namna gani tutatoa hizo tabia za utoto ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kitu kingine kinachoonyesha kuwa mtu ana tabia za utoto ndani yake, ama kanisa lina dalili za utoto ndani yake, ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Okhukasirisianga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu khuli nende bindu fulani byakhaya. Kharo niwenyola mbu ori khukhusikanga mu bindu ebyo, manya mbwe olwana lwamala ochaka okhwingiramo. Ne chinyanga chiosi omwana ni mundu okasirisianga mwibusi. Khulwokhubera sili mukiwango yokhanga omwana akholanga nga mwibusi yenya. Abula mwana akholanga sa nga mwibusi yenya baada ya kuwa yemererwe. Sakira ololanga chinyanga chiosi Nyasaye yamenya narwemereranga. Nibili mbu kweli efwe khuli sa bandu sa balia bakendanga mungira cha Nyasaye bilayi. Bwana asifiwe. Yuma inyanga roho inyala khubola mbu chofunge. Muninge bilayi nga ndi obolanga nimundekeresie. Nibili mbu kweli okenda mungira cha Nyasaye bilayi, yuma inyanga Roho Mtakatifu yakhubola mbu chofunge. Khubera eyo ichobechanga part yobulamu bwao. Haro ile khubola mbu chofunge lina? Bwana asifiwe.
Amina.
Ikanisa mwarekha chingira cha Nyasaye obwo niyo obwadieri. Kharo sindu ngesio khubechanga mfano. Esio ni sindu silala khubindu byekesiange mbu murekhere chingira cha Nyasaye muchakire khwingira muchitabia chiria siolwana. Khulwokhubera niwepangira ratiba yao mbwesie njicha khulichanga wange nyamuwe mwicha khulichanga Jumatatu nende kibiri ese njicha khulichanga, kidaru nende kine ese njicha khufunganga, kirano nende kisasaba ese njicha khuchichanga khukhonya bandu baria abali nende bukhonyi abarenyala lakini ndikho nobunyala kidogo mbakhira chicho chabakhonyanga. Kharo inyanga sina roho yakhubola mbu cholamira balwaye, inyanga sina roho yakhubola mbu chofunge. Bwana asifiwe. Efwe khuli mulwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Tuna utoto ndani yetu, na hizo tabia tunafaa tuziache, tabia za kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Efeso 4 anzia 29. Tuone hizo tabia za utoto. Naelekea kumaliza. Njicha khubakho murambi kidogo ni kwa sababu haro ndi khuyalanga mungira yofundisia. Khulwa mafundisho kwa haya. Harano binayikasa injili yiche mungira ya mafundisho kwa kunaelewako.
Amina. Kitabu ni Waefeso 4:29 ndogo kinasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye uhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko inasema ya kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo lenye kuhitaji la kumpa afya mwenye kusikiza. Bwana asifiwe. Kuli nende makhuwa fulani sikakhoyere kalule mumundu olangwa mbu Mkristo, bali kakhoyere kabe kalia makhuwa kajenga akalula muminwa kieng'we. Nebyo niyo baadhi ya bindu bikasirisianga Roho Mtakatifu.
Inaendelea ikisema, ili liwape neema wanaosikia, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amina.
Holy Spirit oyo niye stamp eyekesa mbu oli material ko mwikulu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndio stamp. Omanyire niwandika ibarua nisorerekho stamp, hata abandu banyala khureba mbu irula indi ichiayi, lakini nomala norakho muhuri khwekesianga mbu irula khumundu fulani nicha khumundu fulani. Orakingakho ibarua yosi yosi iumakho stamp nomala noyira muofisi yosi yosi. Ibarua ilimenya sao miaka kiosi kiyakhekhaleo yamenya sao, auma omundu yashughulike nayo. Harano Roho Mtakatifu, hiyo ndio stamp ya kuwa sisi ni material ya mbinguni. Lakini ukianza kumhuzunisha Roho Mtakatifu, ile stamp ni kama umeifuta kwa ile barua. Sasa unakuwa wewe sio material ya mbinguni. Bwana asifiwe. Neno mala kuba mbe sori material ko mwikulu, eyo ni kanisa yembore mbe ikanisa idonga khusialo. Ne bindu bihuzunisha Roho Mtakatifu bisome.
Inaendelea ikisema, uchungu wote
Uchungu,
na ghadhabu na hasira
ghadhabu, hasira, kelele,
na kelele na matukano yaondoke kwenu.
matukano. Hivyo ndio vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Je, kuna chochote katika hivyo nilivyovihesabu kiko ndani yako? Basi wewe ile barua yako imeshafutwa stamp ya mbinguni. Wewe ni material ya hapa duniani. Na ndio nimesema hiyo siku ikifika, kwa sababu sasa huna stamp ya mbinguni, wakati watu wa mbinguni wanachukuliwa, wewe hata hutajua kama Yesu Kristo alikuja na alishalinyakua kanisa lake. Wicha khusimukhanga inyanga ndala nokendanga ololekho bandu baduduye khusialo, werebakho bandu bandi bachirena ata okori wesi ekhorere. Lakini Biblia ibola mbu muliba babiri khungira nimukenda, mulala abwao ni undi adong'a. Mwiche babiri mundalo nimukhola milimo, undi abwao ni undi adong'a. Olisimukha sa nonyola bandu baduduye sa. Okenda khulano mpaka poti onyolanga sa khungira oli wong'one. Onomanyire sialo ni bandu. Bwana asifiwe. Dunia ni watu. Okenda khulano mpaka poti sobukana sa nomundu khungira onabenda amani hiyo. Mani Yesu ni Yesu yakhunyola inyanga eyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hiyo ni dalili ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, dalili za utoto kanisani. Ukiona mambo kama haya yako ndani yako, ujue kuna utoto ndani yako. Na nimekuambia utoto ni ujinga ambao huwa unaondolewa na adabu ambayo ni kiboko. Kile kiboko kikali sana. Na kitu kingine kinachoonyesha kuwa Kumsulubisha Yesu kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Unamsulubishaje Yesu kwa mara ya pili? Waibrania 6:4. Waibrania 6:4. Kumsulubisha Yesu kwa mara ya pili. Hiyo ni dalili ya utoto kanisani. Na kuna watu wana tabia hiyo ndani yao. Yaani wanamsulubisha Yesu kwa mara ya pili. Waibrania 6 anzia mstari wa 4. Hizo zinaitwa dalili za utoto kanisani. Khwenya khwangale. Khulekhe khulichanga sa mabere chinyanga chiosi, khuchake khulia biakhulia bilia biomu, khuchake khulia makumba, khuchake khulia chinyama, khulekhe khulia sa khung'wa mabere sa chinyanga chiosi. Ehe.
Waraka kwa Waebrania kubwa 6 ndogo 4 inasema, kwa maana wao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni
Ndio. Ehe. Kama nyinyi hapa, si ndio? Mmekwisha kupewa nuru. Mmekwisha kionja kipawa kizuri cha mbinguni. Mwelanga mbo Bakristo, mwalola bulafu. Muli mu neema ya Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amina.
Ibiblia ibolanga nende mwe baokoka, haro saisi khuli mu banasialo. Nibili mbo mwenya khucha khulomaloma nende banasialo, mure mikutano Soko Mjinga, mure mikutano Port Mubwa, mure mikutano Bukoma, mure mikutano ata Budalangi. Sayi khulomalomanga nende emwe abali mukanisa, abamala khulola bulafu eng'we, lakini muli khulekha bulafu bwe mwalola obwo. Ehe.
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu
Mmeshaiona ile nuru na mmeshafanywa washirika pamoja na Roho Mtakatifu.
na kulionja neno zuri la Mungu
Mmeshalionja neno nzuri la Mungu kama hili ninalokuhubiria siku hii ya leo. Ehe.
na nguvu za zamani zijazo.
Wamala khurebwakho mukhono endi, wapokeakho sindu siakhwingiramo. Wamala khurebwakho endi mukhono sikhieno nisikulikho siabwamo. Wamala khuzunguka zunguka hano, wakorakho mundu mulala babili. Bwana asifiwe. Wamala khufunyakho bulamu mumundu. Mundu yamala khumasikhwakho khumala yabura bulamu. Wamala khuwonja mani ka Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamala khuwonja mani ka Nyasaye, aidha wakhorwa wundi ama wesi wakhorwa. Mani ka Nyasaye kamala khwingira mukari wao, wamala khuwonja mani ka Nyasaye ewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Wakaanguka baada ya hayo,
Harano nomala niwicha nokwa baada ya bulayi obwo bwosi. Amani ka Nyasaye kamala khubakho akulu wao. Elikhuwa lia Nyasaye lilayi ngeri yalo niwamala khuliwulirakho. Yani wamala khubakho mushirika nende Roho Mtakatifu. Nomala niwicha nokwa baada yao. Ehe.
haiwezekani kufanywa upya tena hata wakatubu.
Bwana asifiwe. Eyi Biblia ibola mbu khandi sonyala khufunya aria wewali, ata nende niwekanira. Sonyala khufunya aria wewali, ata nende niwekanira. Ata niwagolanga isiongo, njoinanga mfano. Niwagolanga chisiongo, nomala niwicha nokwa, norula munemeyo. Khandi khwicha khufunya munemeyo sonyala, haro wicha ogolanga sa mundu mudididi runo sa. Haiwezekani hata ukatubu. Mfano wake ni nini?
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa kwa kuwa unamsulubisha mwana wa Mungu kwa nafsi yako kwa mara ya pili. Tulia tu, kaa chini. Hiyo ndio inaitwa kumsulubisha Yesu kwa mara ya pili katika nafsi yako. Ni kuwa na hizo tabia za utotoni ndani yako. Hizo tabia zilikuwa wapi? Zilikuwa kwa yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Esau. Bwana asifiwe.
Amen.
Esau alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Siku moja Esau amesikia njaa. Akaenda kwa Yakobo, akakuta Yakobo amepika chakula cha dengu. Na Esau ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Yakobo alikuwa mzaliwa mdogo. Akasema, mimi sitakubali kufa tu njaa nikiona. Niuzie, nipe hicho chakula ulichokipika hicho cha dengu hicho, ili nile nisije nikafa. Na yule akasema, tukubaliane, nikikupa chakula changu cha dengu na wewe utaniuzia urithi wako wa kwanza ama birthright yako. Ese nese njicha khuba mukhulundu nawe wicha khuba mudidi, lakini khube biakhulia olie. Bwana asifiwe. Olanga bachenjania. Ne Biblia imalanga nimala nibola mbwe, baada ya kuwa tukio elio liekhola, siruo sikhakhala siecha siola harano, Esau yenya khufunyia bindu biaye bilia biakora. Bakhubola mbwe siyanyala, yatema khurira nende masika kosi, lakini sibianyala khufunya mpaka sitendo esio Nyasaye yasilanga mbu ni sitendo silanga mbu kitendo cha usherati. Hiyo ilikuwa ni kama tabia ya usherati. Waibrania 12:16. Hilo ndio andiko la mwisho. Kisha nikae chini. Waibrania 12:16. Nataka nifafanue kipengele hicho vizuri.
12:16 Waebrania inasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu
Asiwepo mwasherati Asiyemcha Mungu kama Esau
kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Nimekuambia kilikuwa ni chakula cha dengu.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa.
Ndio. Hata alipotaka baadaye kuirithi baraka, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ilikataliwa.
Maana hakuona nafasi ya kutubu.
Maana hakuona na nafasi ya kutubu, ama hakuwa na nafasi ya kutubu. Bwana asifiwe. Ihala sasa. Bwana asifiwe tena. Hakusiriwo sikha biruwa biwango bya Nyasaye byonyala khubamo wabiyolamo, lakini wicha norekha inema eyo nibwao ata nobola mwenyewe wekanira Nyasaye nga Daudi. Nyasaye sanyala khurekhera, sanyala khufunya mu biwango bila biwali nabyo. Ebindu wicha sobolanga mbu khwakholanga, lakini kharo soli okholanga. Bwana asifiwe. Wicha sobilolanga sa khubandu bandi. Sauli niyamala khunyolwa bufalme, nibumululakho nibumala nibwicha khu Daudi. Sauli yecha yabira muhali inyomu mpaka siecha syola sikha Sauli mwene yabukula lifumo yekhoma yafwa. Ni kwa sababu bufalme bwakhalwa khuniye nibumala nibuyirwa khu jirani yeye Daudi. Ne khandi ulia mundu yecha obukula sindu syakhurichingikho nosisiri ne inema ya Nyasaye ari sawa ambi nawe sawa. Bwana asifiwe. Pengine niwe wikhale naye so niwe wicha obukula esipawa syao syolichingina syesyo syewarekha syafunikhwa nende silima. Khubera Nyasaye naye sanakaba okhola milimo keye khusyalo. Yecha sa khwendelea khukhonya balia benya khukholera nibo becha sa khwendelea khukhola sa nabo. Bwana asifiwe. Nomala wicha odong'a nga Esau, wicha okose burithi bwao nisicha khwola sikha mbu ata orira masika wenya Nyasaye akhufunye wewali, siwicha onyala khufunya wewali. Bwana asifiwe. Sasa hizi tabia za utoto ambazo ziko ndani yetu, hizo tabia ndizo tunazofaa tuziondoe ndani yetu, na tukishaziondoa hizo tabia ndani yetu, tuanze kukula chakula kigumu, tuachane na kula vyakula vya watoto wa Saturday school. Yengwe mwanyula bana wa Saturday school nafasi chiabwe. Ese khunachaka khwema mukanisa muno chinyanga chiosi ndisa ngo mundu ofundisanga Saturday school. Bwana asifiwe. Khulwokhubera mwakhera byakhulia bya abana sana, mwakhera mabere, mbona simulekhera abana ba Saturday school byakhulia byabwe, muchaka oriakho ebyengwe. Ewe ori nende bidinyu bingi bya ifamilia, ori nende bidinyu bingi bya lidala byakhuralomalomangakho. Eridala lyao lyakomba sikhulilomalomangakho, eifamilia yabiya sikhuilomalomangakho. Ori nende chishida chinyingi nende majirani bewamenya nabo mulukongo sikhubalomalomankho, sikhubilomalomangakho. Lakini khwamenya nikhubola sana mbu obe nende imani, obe nende bukheri, fana obe nende lisubira, khwicha khulia byakhulia bya abana mpaka lina? Bwana asifiwe.
Amina.
Ebindu bafundisianga abana kosemwe ata nimwimalira miaka 50, bora sa mbwe musiria sa byakhulia bya abana sa murangala mpaka khuchaka olomaloma khumakhuwa kandi akoboya chifamilia chefu. Omwana mudidi sanyala obolwa mbu obe nende imani, niwesi mundu mukhongo bado sibolwa mbu obe nende imani. Yewe okherere byakhulia bya abana, nomundu mukhulundu nachaka khulia byakhulia bya abana yecha ochaka khunyalala. Ewe onyala ochaka onune ewe sayi. Bwana asifiwe. Omwana nanuna siyakhanyalala, lakini anonuna mabere mana onyalala khubera ne byakhulia bya abana. Ni kweli khuli khulolanga minyalala ekyo mukanisa sakira kirusumbua. Aliyesikia na Mungu amubariki. Esie.